Katika imani, atawadhu ni mada ngumu. Mzungumzaji, wasikilizaji, wallahi tumeteleza. Tujishusheni kwa ajili ya Allah ili tutengeneze safu ya dawa. Na da'watu salafia imekuwa na ugumu katika hali ya kukosekana atawadhu. Awamu nas, hao majahili, watu wasiojua, wallahi wanajua salafi, da'watu salafia ndio watu ambao wana misingi sahihi, na dawa salafia imejengeka katika ile misingi aliyozungumza ndugu yangu jana, elimu, msingi mama huu, na hatuwezi tukatenga lolote bila ya elimu. Tunarejesha dalili kwa Mtume, misingi sahihi katika jambo ambalo tunateleza ni atawadhu. Tawadhu katika hali ya kufikisha zile dalili na kuambia watu haki, namna gani wanaweza wakaambiwa haki na mpaka wakaikubali haki, kwa kumwangalia Mtume vile alivyopita mpaka akafanikiwa. Ndugu katika imani, naomba Allah jalla waala kwa mapenzi yake na huruma yake atujalie katika watu wenye kuwa na tawadhu, na Allah jalla waala tunamuomba atujalie ufahamu wa kuifahamu tawadhu kama walivyofahamu wema waliotangulia, na Allah jalla waala atujalie tuishi na tawadhu na tupate kheri na yale ambayo peleka ndani ya tawadhu, na maisha yetu yote yawe ndani ya tawadhu.